Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqina wala udwana illa ala dhalimin wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni furaha kwa kila aloikubali la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah kufikiwa na usiku kama huu wa leo. Hunu ni usiku mtukufu sana, ni usiku muhimu sana, ni usiku hakuna tukio jema ila asili yake lilianza usiku kama wa leo. Utakapokuwa wewe wasikia kwamba kuna kutumilizwa kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, asili ya kutumilizwa kwamba alizaliwa siku kama ya leo. Utakaposikia alikwenda Isra na Miraji, ilianza tukio la usiku kama wa leo. Utakaposikia kisa cha kwenda Taif, kisa cha kugura Madina kwenda Maka, kisa cha kufaradhiwa swala, kufaradhiwa saumu, kufaradhiwa haji, kufaradhiwa zaka, asili yake yalianza usiku wa kuzaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo hakuna anayeamini la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam ila yeo hutiribika kwa kuyua yeo ndiyo siku. Fanfalaqat baydatu at-taswir fi al-alami al-mutlaq al-kabir an jamalin mashhudin bil-ain hawil liwasfi al-kamali al-mutlaq wal-husni at-tammi waz-zain. Tumsalieni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Likapasuza usiku kama yeo ndo lilipasuka baydatu at-taswir, lile yai ambalo kwamba lilikuwa limebeba sura za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Fanfalaqat baydatu at-taswir fil alami al-mutlaq al-kabir, katika ulimwengu ambao kwamba waitwa ni ulimwengu mkubwa. Lilipasuza kwa ndia gani? Lilipasuka kwa namna gani? An jamalin mashhudin bil ain, kwa uzuri wenye kushuhudiwa kwa kila mwenye mato alikishuhudia kwamba uzuri kama wewe hayazaa mwanamke. Na ndio mpaka wenye kunena walinena, wa ajmalu minka lam tara qattu aini wa ahsanu minka lam talidi nisau. Kwa nini? Khuliqta mubarra'an an kulli aibin kaannaka kad khuliqta kama tashau. Na mwingine naye akanena, shabihuka fi jamalika ma raaina nadhiruka lam talidi nisau khuliqta mukammalan fi kulli wasfin, umeumbwa hali ya kukamilika katika kila sifa nzuri. Barakallahu ahsana ma yashau, amekutengeza wewe Mwenyezi Mungu kwa uzuri ambao kwamba yeye hautaka. Tumsalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume kama huyu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kuzaliwa kwake ni kuzaliwa nuru, kuzaliwa kwake ni kuzaliwa uongofu, kuzaliwa kwake ni kuzaliwa uzuri, kuzaliwa kwake ni kuzaliwa upoe, kuzaliwa kwake ni kuzaliwa utulivu, kuzaliwa kwake ndio kumezaliwa kusamehe, kuzaliwa kwake ndio kumezaliwa kupendana, kuzaliwa kwake ndio kumezaliwa kusameheana, kuzaliwa kwake ndio kumezaliwa kusaidiana, kuzaliwa kwake kumezaliwa kunasihiana, kuzaliwa kwake kumezaliwa kukatazana mabaya, kuzaliwa kwake ndo kumezaliwa kuamrishana mazuri. Kila lile ambalo kwamba ni zuri lilikuwa hakuna, lilipatikana kwa kupatikana yeye, kwa kuzaliwa yeye Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fajadirun bilmuslimina, ni yenye kupasa na ni yenye kulazimu na ni yenye kutakiwa kwa kila Muislamu asinene tu Mtume amezaliwa, bali aangalie Amezaliwa ulimwenguni au amezaliwa na nyoyoni mwake? Hal wulida rasulu sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi akhlaqina? Je, Mtume sallallahu alaihi wasallam amezaliwa katika zitendo zetu? Hal wulida rasulu sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi muamalatina? Je, Mtume sallallahu alaihi wasallam amezaliwa katika muamala wetu, kuamiliana kwetu, zitendo zetu, maisha yetu, kufanya biashara kwetu, kuzanya kwetu, kununua kwetu, kupokea kwetu, kutoa kwetu, kuzungumza kwetu, kutazama kwetu, kusikiliza kwetu, kutoka kwetu, kuingia kwetu, kuinuka kwetu, kuketi kwetu, kulala kwetu. Je, Mtume sallallahu alaihi wasallam amezaliwa katika mambo kama haya? Wa ila itakuwa hatuwezi kukwambia haina maana kabisa, lakini madhumuni ya kufurahia kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwamba nafurahia kwamba na mimi amezaliwa katika matendo yangu. Haitakiwi usifu fulani ana mabilion, ni mujarrad ya hisabu tu umeitaya wewe, umefaidika na nini na zile bilioni alionazo? Lakini ule anenao fulani ana 100 billion, amenipa na mimi 1 billion. Ewa. Mtume swalla sallam ana sifa nyingi. Tuna sifa gani ambazo kwamba na sisi tumezichota, twatakiwa, na yeye ni mkarimu, na Mwenyezi Mungu ametutaka tumtabe, tumuigize, tumfuate. Kwa nini tusiwe sifa alonazo yeye Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Ndugu zangu, maudhui yangu ya leo napenda kuzungumzia vikao vya kumswalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa ndia yoyote, kwa jina lolote litakao kuitwa, ikiwa lengo ni kikao cha kumtangaza Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa njia itakavyokuwa. Nataka niizungumzie baadhi ya nukati zinazofungamana na hivi vikao, na samahani sana, simkusudii yoyote, najikusudia mimi na kila ule anayeona afaa kutanabahishwa, afaa kuzundushwa, afaa kukumbushwa. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alituwekea kaida moja tamu sana, akatwambia innamal a'malu binniyat, amali yoyote yoyote haiwezi kusihi ila kwa kusihi ile nia ya kuifanya ile amali. Leo mtu ataswali kwa lengo watu wanione kwamba mimi naswali, haitosihi. Aqimi salata lidhikri, sharti uswali kwa ajili ya kumtangaza Mwenyezi Mungu na kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La utatoa, la utasomesha, la utazungumza kwamba watu waseme hodari kunena, hodari kuzungumza, hodari kutoa mawaidha ili watu wakusifu. La, haina maana. Utoe, la nuridu minkum jazaan wala shukura innama nut'imukum liwajhi llah, lengo ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo baada ya kuizungumza hadithi kama hii ni kwamba innamal a'malu binniyati wa innama likulli mri'in ma nawa, kila mtu, kila mmoja wetu hulipwa, hupewa, hutakabaliwa kwa kadri ya nia yake. Wa idha sahhati niyya sahhati alqadhiya, nia ikiwa nzuri, tukio lile ambalo kwamba utalifanya pia huwa zuri. Wa kanat natijatu mardhiya, na natija yake huwa ni nzuri. Na ndipo utaona hata Waswahili hukwambia kitambo wewe ulikuwa huna nia nzuri, ingawa hakuna ayuao nia ila ni Mwenyezi Mungu, na ni makosa kumwambia mtu wewe huna nia nzuri, kwa sababu utakuwa wewe wajua ghaibu. Sasa nia iko ndani ya moyo, ajuao nia ni yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwatie yeye. Wa idha fasadati nia, Nia ikiharibika ikawa hakuna nia nzuri, au nia yenyewe si nzuri, au bila ya nia, fasadatil qadhiya, na lile tukio huwa halina natija bora, halina, huharibika lile ulifanyalo. Wa kanat natijatu ghairu mardhiya, na natija huwa si yenye kuridhia. Kwa mtazamo au kwa muongozo au kwa maelezo ya hadithi kama hii ni kwamba ni muhimu tuwe na nia katika tuyatendao. Nia yetu ni nini? Ningependa tujiulize, wenye kuhudhuria zikao za kumswalia Mtume swalla sallam, za kumtangaza Mtume swalla sallam, za kumsherehekea Bwana Mtume Muhammad swalla sallam, je, tuna nia gani? Je, ikiwa tunao nia nzuri na ndio natarajiao kila hudhuri yao nia yake ni nzuri, natija ni yenye kuridhia? Zile zikao natija, yeye apata natija gani? Kitu cha kwanza lazima tuwe tuna nia ya kuwa sisi twahudhuria kikao cha kumtangaza, kikao cha kumswalia, kikao cha kumsherekea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nini maana ya maneno haya? Maana haya maneno kama haya ni kuwa itatajassad katika nyoyo zetu na iwe itakuwa iko frame katika mato yetu kwamba sisi tumehudhuria kikao cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Je, iwapo wewe wajua kwamba hichi kikao ni cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, vipi utakuwa kwenye kikao cha Mtume? Mkao wako, usikilizaji wako, utazamaji wako, ushughulishaji wako. Kwa nini uwe kwenye kikao cha Mtume huna makini? Mara utakuzungumza na huyu, mara atakuchati na huyu, mara atakumwangalia huyu, mara atakumkonyoa huyu, mara atakumsalimia huyu, mara faradhia. Ungekuwa kweli wewe una mashhad, una feeling kwamba hichi kikao ulohudhuria mwenyewe yuko, ungekuwa na hali kama hiyo? Na pangine, samahani kwa hili nitakalo kulizungumza, sisi ambao kwamba baadhi twaitwa ni ma executive, twawapa watu background ambayo kwamba haitakiwi, kwa sababu wao watutazama sisi. Wakati anaponiona mimi nimeketi huku na chat kwenye kikao cha swala ya Mtume swalla sallam, kikao cha kumtangaza Mtume swalla sallam, kikao cha kumsherehekea Mtume sallallahu alaihi wasallam, huku na chati, huku nimetia ma bluetooth earphone mashikioni, huku nazungumza na huyu, huku mara namkonyeza huyu, mara ikawa ndio dabi, ndio dasturi yangu. Mwate waliokuwa nyuma wewe watazungumza, hakuna feelings, kwa sababu yeye alikuwa ahitajia inikas, kureflect kutoka kwa mimi ambaye ni executive, ni reflect kwake yeye anione nikihudhuria mwanzo mpaka mwisho, kaanni ala rasi tair, kama niliwekewa ndege, kwa sababu nahisi niko kwenye hadhara tukufu, nahisi niko kwenye hadhara takatifu, nahisi niko kwenye hadhara na mwenye hadhara yuko kwenye hadhara. Tumsalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo wakati sisi tunapokwenda, nia yetu twenda kwenye nini? Wate leo tuoneshe, wewe humuoneshi mtu. Wate leo wafahamu. Nenda wewe ufahamike kwenye kile kikao kwamba kweli umekihudhuria sawa sawa, kweli umekipa haki yake. Wallahi masikitiko, sadiqu wala ubaligh, sadiqini wala sibali, yani sitonena neno ambalo kwamba halikubaliki kiakili. Kuna watu waweza kwenda kwenye kikao cha kuswaliwa Mtume swalla sallam na pengine asirudi na swala za Mtume 100. Maana saa zote yeye hata kumwangalia fulani upiga vipi twari, mwangalia fulani upiga vipi Kigoma, fulani amevaa nini, fulani amejifunika nini, fulani kofia yake iko vipi, fulani kanzu yake iko vipi, fulani ana simu gani, fulani kadhaa, fulani kadhaa. La haula wala quwwata illa billah. Zote zitupe nyuma ya maungo yako. Wewe kaa ujue uko kwenye hadhara takatifu, hadhara tukufu, hadhara kubwa sana.
Kama walivyotuambia, hadhara ma yahdhuruha illa said, hadhara ambayo hahudhurii illa Mwenyezi Mungu amemsuudisha. Ya saada man qad hadhar dhal jam'u yahnah yahnah, ya saadathu fi dunya wa bushrahu fi ukhra. Hadhara ambayo kwamba wenyewe watuambia amesuudika alohudhuria. Ya saadathu fi dunya, amesuudika duniani kwa kuwa Mwenyezi Mungu amekubali ahudhurie kikao ambacho chatangazwa, chatajwa, chatukuzwa kipenzi chake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na alipohudhuria akahudhuria, akawa na hudhur. Idha kunta fi amrin fakun fihi, ukiwa kwenye jambo ingia kisawa sawa. Udkhulu fi silmi kafa, ingieni full version. Sio wewe uko kwenye kikao na bado wapanga biashara zako. Ni afadhali ungeketi hoko ukawa uko kwenye biashara zako na moyo wako uko kwenye kile kikao, kuliko uwe kwenye kikao na moyo wako uko nyumbani, moyo wako uko bolini. Wallahi kuna watu wahudhuria kikao na huku angalia resulti za mipira. Subhanallah. Masikitiko kwamba Mwenyezi Mungu akupeleke kwenye malisho na urudi na ndaa. Umekwenda mahala chakula tele na vyakula vyote vilioko hakuna kikudhurio hata kimoja, vyote na vyote wavihitaji, na ukarudi nyumbani na wewe una ndaa hukula. Sikuona chakula hukutaka chakula, watu walikilishwa. Feelings zetu jamanini, tunapokuwekwa kwenye kile kikao twa feel kitu gani? Kwa hiyo sisi ma executive ndo twaweza kuwapa feelings wale ambao kwamba walioko nyuma yetu. Miskini pengine wale ni mwanzo hawaelewi, huona ndivyo itakiwavyo, we muhimu uweko tu. Naam, ni kitu kizuri kuweko, lakini bikadri, kwa kiasi ambao kwamba wewe utahudhuria ndio utateka hudhuri yako ile ya kile kikao. Kwa hiyo nia ya kwanza lazima tujiulize, jamani, mimi naenda kwenye maulidi, nia yangu ni ipi? Mimi naenda kwenye kikao cha Mtume swalla sallam, nia yangu ni ipi? Mimi naenda sehemu ya anayesherekewa Mtume, nia yangu mimi ni ipi? Kwa sababu watu waligura kutoka Maka kwenda Madina, lakini Mtume swalla sallam akatuambia, faman kanat hijratuhu lillahi wa rasulihi fahijratuhu ila Allahi wa rasulihi, yule ambaye kwamba lengo ni Allah wa rasuluhu atapata Allah wa rasuluhu. Waman kanat hijratuhu lidunya, mekwenda lengo mpilau, lengo mbali, lengo fulani, lengo nkutuzwa, lengo apate hagallah, au imraa yusibuha, basi nga apate ule wali, nga basi ni past time, fahijratuhu ila ma hajara ile, hutopata lengo lillahi wa rasuli. Kabiri almashhad, weka mashhadi yako makubwa sana, kuwa nia yako ni kuwa Mwenyezi Mungu akupe bahati alowapa wale bahati walohudhuria kwenye vikao vya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa hujui uhudhuria kwa nia gani, sema nimehudhuria na hudhuria kwa nia ya waloweka vikao kama hivi, na mimi niyapate yale walioyapata kwenye vikao kama hivi. Lakini jitahidi uhudhurie kwa maana ya kuhudhuria. Haitopendeza uhudhurie mwanzo mpaka mwisho, ukitoka hujui hata kumefanyika jambo gani, kumeendelea jambo gani. Kadhalika uwe na nia, hudhur ma raghabu fihi alulama, ni jambo wanazuoni wamelipendekeza, wanazuoni wamelipendekeza, wanazuoni wamelihimiza, wanazuoni wamelishajiisha. Na pole yule ambaye kwamba tutakuwa tutofautiana maoni mimi na yeye, ningeomba yale ambayo kwamba mimi na wewe tuafikiana tuafikiane, yale mimi na wewe tukhtalifiana tusameheane, tusigombane. Huu si wakati wa kugombana. Mtume wetu sote sallallahu alaihi wasallam, wewe waona ndia fulani ndio bora ya kumsherekea, ndia fulani ndio bora ya kumtangaza, ndia fulani ndio bora ya kumweneza, ndia fulani ndio bora ya kumweleza. Bismillah, na mimi nipe nafasi kwa hii njia ninayoiona.
Tusigombane. Lengo mimi na wewe nina hakika ni namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam atajulikana, ni vipi Mtume atatambulikana. Kama ni kutukuka ashatukuzwa, lakini vipi tutamtangaza, tutamueleza, tutamueneza, tutamsambaza. Kadhalika twende kwa nia samai siratil Mustafa, kwa ajili ya kusikia sera ya Bwana Mtume swalla sallam, alikuwa vipi Mtume swalla sallam. Na hii itakuwa ni jukumu la wale wanaoalika kile kikao, kiwe ni kweli kile kikao chenda kuelezwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Masikitiko, baadhi ya vikao utakuta mwanzo wa kikao sawa ni ile milango haifahamiki kwaelezwa nini. Ndipo pale ukaona wanazuoni waliweka ile milango ni kusoma, lakini baadaye husimama akaeleza yale yaliyoko milangoni, ima akaelezwa ule aliyoko kwenye ile milango yeye mwenyewe, au akaelezwa mambo yake. Lakini kueleza yasohusiana na yeye, kueleza yasokuwa yeye, hii tutakuwa tumeivundia hadhi yake kile kikao. Tutakiwa kila kitu kilioko pale ni cha kumzungumzia Mtume swalla sallam. Kasida ni za kumsifu Mtume, mambo ya kasida ya kuwa watatutambua, watatuona, watatujua, tutawashambulia, sijui wao ni nani, watakunwa sumu, watakunwa vijembe. Haya, sisi lengo hapa hatukuja kushambuliana, lengo hapa tumekuja kuzidishiana shauku. Na ndio kaona waloeleza sera ya Mtume swalla sallam wakaelezea hii, wa in kanatil alsunu, hata zikiwa hizi ndimi, la tafi biushri mi'shari awsafi dhalika almawsuf, haziwezi kutekeleza hata ushri ya mi'shari ya huyo alosifiwa na Mwenyezi Mungu. Lakini sasa kama huwezi, kwa nini ufanye hivyo? Asema tashwiqan, ni kuweza kuwatia shauku, mapenzi, lisamiina, kwa wale wenye kusikia sifa za Mtume. Sisi tumekuja kusikiliza sifa za Mtume, hatukuja kusikiliza hali za wapingao, hali za watukiao, hali za sisi tupendao. Tueleze hali ya wapendao walikuwa vipi, na sisi kweli twapenda vipi, tutaweza kufikia huko? Wallahi kuna maneno ukiyanena mtu utasikia ladha. Kwa mfano kuna baadhi ya tabibu wa moyo wangu, pozo la maradhi yangu, wallahi kila matungu kikutaya huondoka. Maneno mazuri. Kama kupendwa ni uzuri, basi wewe uko kileleni. Maneno mazuri. Lakini maneno mengine hayapendezi, maneno mengine hayafurahishi. Utakunwa sumu, sijui mwetuita makhurafa. Wateni, sisi tuko na Mtume swalla sallam, mwate mtu akuita atakavo. Mwate vile tumeambiwa wala tasubbu alladhina yad'una min dunillah. Kwa hiyo hata na anayempinga Mtume nyinyi hatanani naye. Wa idha ra'aita alladhina yakhudhuna fi ayatina fa'arid anhum hatta yakhudhu fi hadithin ghairi. Ukiona watu wana story nyingine watana nao. Sasa sisi tumekuwa kama wao? La, sisi letu ni Mtume, sisi wetu ni Mtume. Sisi na Mtume na Mtume na sisi. Basi sisi ni kuangalia ni maneno gani yatatuzidisha mapenzi, ni maneno gani yatatuzidisha mahaba. Lakini sijui fulani amesema kadhaa, fulani ni mpinzani. Hatuko hapo sisi. Sisi tunataka fulani ni mpenzi, alikimpenda sana, tupe hali yake, tupe miondoko yake, tupe siri yake, tupe ladha yake, ladha ilomfikia mpaka akawa ni mpenzi namna hiyo. Kwa nini alipenda namna hiyo? Kwa nini mimi sijapenda namna hiyo? Mimi sijafikia hali ya walopenda, na wewe hutaki kunifikisha. Si sawa, si uzuri. Kwa hiyo tujalie ni kwamba mimi naenda kusikiliza sera ya Bwana Mtume leo, naenda kumsikiliza Mtume swalla sallam. Ndio hata tukapendekeza, haswa mimi nilipendekeza sana kwamba ya rate zikao kama hizi ikawa itapangwa siku fulani atazungumzwa Mtume mahala fulani, yani mathalan Mtume kabla kuzaliwa, Mtume wakati wa kuzaliwa, Kulikuwa vipi mtume kabla kuzaliwa, watu walikuwa vipi, siku ya kuzaliwa kulipatikana kitu gani, baada ya kuzaliwa mtume kunyonyeshwa, mtume kutumilizwa, mtume kuoa, mtume kugura, mtume kwenda Isra na Miraji. Namna hiyo watu mpaka hizi zikao zikiwa zimekamilika, ile sera imetajasad, tumeyua kwamba mtume alipigana vita fulani, vita fulani, hikma yake ilikuwa nini? Vita vya Badru kulikuwa kuna somo gani? Vita vya Uhud kulikuwa kuna somo gani? Vita vya Tabuki, vita vya Hunaini, vita vya Khandaki, Ghazwat al-Ahzabi, mpaka tuyue matukio ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini masikitiko kwamba baadhi ya vikao havijafikia yale malengo yatakiwayo ya kumueleza Mtume namna sallallahu alaihi wasallam ili atakiwavyo. Mimi nashukuru katika neema niliyopata ni kwamba haya maulidi tuyasomao huku kwetu ya kutoka Hadhramuti nimehudhuria, utakuta usomaji wa milango ni michache kuliko maelezo ya kuelezwa ule Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huku kwetu usomaji wa milango na hatufahamu ni wingi, maelezo ni dakika 10. Ni haki? Iko wapi nafasi ya kumtangaza kisawasawa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Na milango ile itasomwa ile ile kila siku, watu wameshahifadhi. Sijapinga mimi, lakini ni fikra naitoa. Milango ile ile kila siku haibadilishwi. Utafikiri ni sura za Qur'ani kwamba haifai hii milango kuwatwa hunu baada hunu, na hatuifahamu Qur'ani. Hata kama huifahamu ni Qur'ani, lakini tunao uwezo. Lengo ni kumfahamu Mtume swalla sallam, tuangalie ni ndia gani ya bora zaidi itaweza. Ndio mpaka kuna baadhi ya wanawake wakatunga maulidi ya Kiswahili, lengo na madhumuni ni kuweza kumtangaza. Alidhihiri rasuli, hali mikono miwili, tiati meikabili, mato yu akiangalia. Haya yote ni maelezo upate uyue pale unaposoma wabaraza sallallahu alayhi wa alihi wasallama wadhi'an yadayhi ala al-ardh rafi'an ra'sahu ila samaa. Umefahamu? Sasa nafasi ya kuelezwa imekuwa chache, kama hili halina umuhimu la kuelezwa Mtume, imekuwa chache. Na pangine mimi ninapopewa nafasi, badala ya kumweleza Mtume swalla sallam, nitaeleza ambaye hayamuhusu Mtume, hayafungamani na Mtume swalla sallam, naeleza feelings zangu mimi, na ilikuwa nataka nielezee watu niwe kuna message. Kuna baadhi ya vikao vya Mtume swalla sallam hazina message yoyote mtu atatoka nayo katika kile kikao. Ni mtu atakwenda kujua Izudin ana feelings gani, ana hisia gani, mimi nizungumze zile hisia ninazohisi mimi tu. Lakini badala yeye atoke kwamba Izudin ametupa ujumbe leo, nimetoka katika hichi kikao na ujumbe fulani 1 2 3. Eleza kwa feelings, lakini iwe ni message utawatumia watu. Watu wamekuja kukusikiliza wewe, watu tabaka tofauti tofauti, but waweza wakatoka good for nothing. Ukiulizwa, kila muulizao akwambia sikufahamu chochote, sikuelewa chochote, sijamkusudia mtu, sijakusudia maulidi ya fulani wala faltani wala alani, nakusudia mimi na mfano ambao kwamba wale ambao kwamba waona pangine wachomeka kama haya ninayoyazungumza mimi. We need a message, tunataka ujumbe. Sijawaambia watu haifai kusoma milango, lakini tuketini tupimeni baina ya milango kuwa mingi na baina ya wazungumzaji watakayezungumza mtume wawe wingi, kipi bora, kipi kitaleta natija zaidi? Manake hii milango itasoma, kuna kuweza kuifahamu, kuna kutoweza kuifahamu. Lakini mimi kisimama, fulani akasimama akaueleza hata ule mlango, maana waqad ana lilqalami an yakhutta ma harakathu fihi alanamil, maana yake sasa kalamu jamanini imekurubia sasa kuweza kuandika. Yaandika nini? Mimma stafadahu alfahmu, kile ilopata faida fahamu. Min sifati hadha alabd almahbub alkamil wa shamailihi allati hiya ahsanu shamail, niweze kuandikia sasa sifa ambazo kwamba sifa zake ndio bora ya sifa. Mtu ajua kumbe hu mlango wazungumzia kadhaa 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 kadhaa. Wahuna Na hapa hasuna ndio imekuwa uzuri sana. An nuthbita ma balagha ilaina, kuweza kuthibitisha, kuweza kuelezea ule uhakika uliotufikia sisi, min akhbari wa athar. Unaona sasa uanze kuelezea, waelezea, waelezea. Huyu leo aeleza mlango hunu, waambiwa kesho mahala fulani kutaelezwa mlango fulani. Pale pale kila mlango wewe utakuwa umepata na mada mzuri. Kila mlango wamzungumza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini tutakuja kuambizana mambo la yusminu wala yughni min juu. Hudhuru majlisi alwadhi wal irshad, tutie nia kwamba leo nenda kupata wadhi, kikao cha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Innama bu'ithtu muallima, mimi nimetumilizwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema nimetumilizwa kufundisha watu. Leo twenda kwenye kikao chake, kikao chake chataka kiwe na mafundisho. Itakuwa haipendezi tuhudhurie kikao cha mwalimu alokuwa kazi yake nkufundisha, sisi tusitoke na funzo lolote. Twenda kikao baada ya kikao, kikao baada ya kikao. Suala, natija hizi zikao tumejifundisha nini? Utesi umepungua, utesi tusiulize umeondoka, umepungua. Tabaruji imepungua, kwenda tupo kumepungua. Tusiulize imeondoka, inshallah iondoke ya Rab, kwa baraka ya kuzaliwa siku ya alozaliwa mtukufu kama huyu, tubadilishe hali zetu, tuweke kwenye hali nzuri zaidi. Dhulma zimeondoka, upokonyaji umeondoka, unyanyasaji umeondoka, urongo umeondoka, kuteta kumeondoka, kukatana kumeondoka, kutukiana kumeondoka. Haya ndio tunataka natija. Watu wakia kwa Mtume swalla sallam, wamekaa kikao cha Mtume, wao ndio hawapendani, hawasalimiani, hawaangaliani, watukiana. Haitaki. Kwa hiyo hudhur majlisul wa'dhi wal irshad, na nia mimi leo naenda kusikiliza, kuhudhuria kwenye kikao ambacho ndani yake kuna wadhi na kuna kuongozwa, kuna kuelezwa. Kadhalika tuwe na nia an yutbiqa ma yasma'u min ash-shama'il al-muhammadiyya. Kila mmoja nataka nikasikilize Mtume alikuwa vipi na mimi nifuate. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuambia laqad kana lakum fi rasulillahi uswa, kielelezo ambacho kwamba nyinyi mwafaa kukiigiza ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mimi nina nia leo nahudhuria mahala fulani ili na mimi nisikie alikuwa vipi, nipate niigize, nipate nitabe, nipate nifuate, nipate niate, nipate niengeze, nipate nipunguze, nipate kushika, nipate kutupa. Litakiwalo kulitupa kumbe alikuwa sijui. Mtume alikitukia sana mtu kusema urongo, Mtume swalla sallam alikitukia sana mtu kugombana, Mtume alikitukia sana mtu kutukana. Upate kuyawata mambo kama haya, uwe na nia, ni mazuri nitayashika, mabaya nitayawata. Tia nia. Kadhalika ishtighalu alwaqti bil khair, kushughulisha ule wakati kwa mambo ya khairi, badala ya kuketi ukaangalia mipira, ukaangalia zipindi, ukaangalia sijui ukwayu gani, sijui ndimu gani. La, ushughulishe kwa mambo ya khairi. Kadhalika nia yako ni kuwa wamuomba Mwenyezi Mungu akuruzuku zile tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallam zilizokuwa njema, na mimi na wewe tuwe nazo. Tumuomba Mwenyezi Mungu tabia njema kama hizi nami niwe nazo, anipambe nazo kama alivyompamba Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa awsafahu kama samia, na sifa zake kama ulivyosikia, na wewe una sifa kama hizo. Alikuwa mpole, uwe mpole. Kipenda kusamehe, upende kusamehe. Kadhalika utie nia an yaquma bibadhi ma yajibu lihadha rasul, kusimama kuyatenda baadhi mambo ambayo kwamba yatakiwa uyafanye kumfanyia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tie nia, inshallah nendao nijue ni mambo gani ambayo yatakiwa mimi nimfanyie Mtume sijamfanyia, ili na mimi nipate kumfanyia. Kadhalika uwe na nia kuhudhuria kile kikao cha kutangazwa Mtume, cha kuelezwa Mtume, cha kusherehekewa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu akuruzuku ru'yatahu, umuone, umuone ya Rabbi. Twakuomba kwa usiku mtakatifu kama huu, usitukoseshe kumuona yeye usindizini na yakdha ya Rabbi. Masikitiko basi, hata masiku yake mwezi alozaliwa pia humuoni. Wendani wetu walikinena, ukipita usiku mmoja ikiwa sikumuona mimi, basi ma a'dadtu nafsi minal muslimin, siwezi kujihisabu mimi katika Waislamu usiku mmoja. Karibuni, si kiswa cha mbali, hizi miaka miwili mitatu, kuna mwanamke alionekana kwenye Alkaba akilia sana. Shekhe mmoja akamuuliza, baada ya watu kumnyamazisha kwa nyamazi, shekhe akamwambia, e mwanamke, irhami nafsaki, jisikitikie, mbona walia namna hiyo? Nini lilokupata? Mwenyezi Mungu ni mkarimu, Mwenyezi Mungu ni mtukufu, Mwenyezi Mungu ni msamehe, hawezi kukuleta mahala kama hapa sikusamehe. Akasema, la, si hilo, mimi nalia leo ni siku ya tatu sijawahi kumwona Mtume swalla sallam. Ha? Kwani wewe ni vipi? Asema mimi haupiti usiku lazima nimuone, lakini leo ni tatu mimi sijamuona, sijui nina dhambi gani niloifanya. Akamwambia, kwani wewe una kitu gani wamswalia Mtume swalla sallam? Asema kila siku namswalia mara 10,000, na hizi siku tatu sikuwa nimewacha, lakini sasa nakumbuka kwamba niliswalia kwamba ngoja na leo nswalie, sikuswalia kwa hudhur, sasa ndio naomba toba. Sikia, yani aliswalia kwamba ngoja nishikilie mara moja nimalize nswalie. Ndo baadhi yetu tunapokwenda maulidini, nenda mimi, ngoja nende, fulani amenialika, nitahudhuria, keti. La, shuur, feelings za kikweli, true feeling. Ameswalia lakini without feelings, alikuwa hana hudhur, hana shuur, hana ihsas. Uhudhurie kwa nia walohudhuria waja wema, zile nia zao njema za kuhudhuria mahala kama pale. Asa Mwenyezi Mungu atupe yale alowapa waja wema walohudhuria katika vikao kama vile. Ni kikao muhimu sana, ni kikao kitukufu sana, ni kikao kikubwa sana. Lakini pengine suala sisi twaelezewa swala ya Mtume hukuondoshea dhiki. Kwa nini dhiki tunazo hivyo hivyo? Ni swala ya Mtume haifanyi kazi? Ime expire? La. Lakini ni mfano wa rasasi, ukiweka mkononi ukimpiga na mtu haitamuumiza, lakini ukiitia kwenye bunduki, sasa wewe ile swala yako ya Mtume yatoka vipi? Yatoka mahala pake? Wahisi ule mswaliao, una mahaba ya ule mswaliao, wampenda kweli, wamfuata kweli, wasikitika kweli kwamba wewe ukiona anakosewa na Muislamu katika sifa zake, katika sunna zake, katika tabia alotaka yeye, tutapata tukiwa tuna hisia za kisawasawa, tutafikia insha Allah taala. Asaqi baqi, aliwapa wa kwanza ndio yule yule yuko na yeye ni ule ule alotwambia hadha atauna famnun au amsik bighairi hisab, mimi na wewe tu. Lakini yeye kutoa hajasema basi kuisha sasa haitoki tena. Kwa hiyo jamanini, wake kwa waume, tukihudhuria hizi zikao tujiangalie, tuhudhuria kwa nia gani, tuhudhuria kwa mipangilio gani, tuhudhuria kwa hali gani, na tukiwepo twajihisi tuko mahala gani. Narudia na kumalizia, haswa sisi ambao kwamba mimi si katika wao, lakini saa ingine hubidi ukawafika mahala walimu zetu hawako, wakubwa zetu hawako, tukakuwa sisi ni kama ma executive. Tujue tuna jukumu kubwa la kuwasababisha na wale walio watuangaliao sisi, wale ambao kwamba wao ndo watarajia kisha wawe mahala petu, wakisema wenyewe mashehe wako vile, Wenyewe maustadhi wako vile habari hawana, wajichatia fresh, wajizungumzia vipi, naye atahudhuria. Wallahi nakumbuka shekhe langu, Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu, umri tawil, ampe na afya njema, Alhabib Umar, akiketi kwenye kikao cha maulidi hawezi kunena na mtu, ni mtu akiya kunena na yeye labda ndo anene na yeye, sababu na mwenyewe alikinena, sina kitu ambacho kwamba sikifurahiki kama nikiwa kwenye kikao cha Bwana Mtume swalla sallam, mtu aje anizungumzishe. Hali yake huwa hali nyingine, kwa sababu hisia ile shuur, kisha kusikia ya Rabbi salli ala Muhammad, Allahumma salli, ajua sasa kumetajwa nani. Wataka uwe na hali gani? Wataka uwe na hisia gani? Wataka uwe na shuur, feelings aina gani? Dua waftah min alkhairi kulla mughlaq, tufungulie. Lakini waftah min, sijakataza, lakini hisi wazungumza nini, wanena jambo gani, waomba kitu gani? Yasiwe kule kuteza kule kwenda mirama ndio lengo. La, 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 la. Ile sasa ni ile wajdi, majadi yamekupanda ndio uende. Na ndio ukaona baadhi ya watu hawahimizi, yakija bismillah na handro uzuri, lakini sio yamekuwa sasa mpaka hu create na design sasa. Sasa tutafanya hivi, sasa tutafanya hivi. La haula wala quwwata illa billah. Wajua si entertainment jamanini, hini hichi ni kitu si entertainment, si rusha roho wala si pumbaza roho, la, ni kuipandisha roho katika mustawa wa mahaba. Wa ila tutajichokesha mabega, hatutoki na hasara. Hasha hasha, alkarimu yarudduhum atsha wa qad waradu wa aslu ljudi min dhal manbai. Haiwezekani uje lakini kwa nini utoke na shilingi 100 na kuna uwezekano kutoka na bilioni 100? Kwa nini? Why? Toke. Sijasema watokao watoka na shilingi 100, mimi nasema mimi hii naizungumzia hali yangu. Kwa hiyo kila tukiweza kuwa na istishar, hisia ya nguvu, na tuwape nafasi vijana wasielewe kwamba lengo ni kwenda mirama, lengo ni kutingisha mabega, lengo ni kuinua mikono. Lengo ni kuhisi uko kwenye hadhara ya nani. Lengo ni kuwa na adab na kuwa na ihtiram, kuheshimu ile hadhara. Kuta hali umefika kwenye uwanda kule Hadhramuti, watu takriban 1000 kadhaa wa kadhaa, na wote waitikia, wametulia, kila mmoja asikiliza aambiwa nini na yeye ataitikia nini. Hakuna ambiwa fanya yao shelu, titikieni, pokeeni, la, ye mwenyewe ile raghba, kwa sababu ye alipohudhuria, alipokaa amehudhuria kwa moyo wake. Humuoni mtu kutoa simu wala kufanya hili mpaka kumalizika ile jalsa. Mwenyezi Mungu atatutambuza, atatujulisha haki ya Bwana Mtume swalla sallam, ili tukihudhuria kwenye vikao vyake tujue tumehudhuria kwenye kikao cha nani, tupate baraka zake, tupate ukarimu wake, tupate matukufu yake, tupate kuondolewa shida zetu, tupate kutakabaliwa amali zetu, tupate kuinuliwa daraja zetu. Tumwombeni Mwenyezi Mungu kwa baraka ya usiku kama hunu wa kuzaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu azijalie kuzaliwa tabia njema kwenye nyoyo zetu. Kila mazuri aliyokuwa nayo Mtume yazaliwe, kila mabaya aliyoyakataza Mtume tuyatupe. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa, wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao, wenye dhiki Mwenyezi Mungu aondolee dhiki zao, wenye haja Mwenyezi Mungu akidhie haja zao, walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao, wasiokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie kazi zao. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana. Walokufa Mwenyezi Mungu atawarahamu, na walofiliwa Mwenyezi Mungu atawapa subra. Na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atujalie tuondoke katika hii dunia kwa mwisho mema. Hatudaiwi, hatumdai mtu, hatukumdhulumu mtu, hatukumnyanyasa mtu, hatukumpokonya mtu haki yake. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.
Na kama nimekosea katika uzungumzaji kwa hamasa, kwa ukali, ni ubinadamu, lakini sikumkusudia mtu, nimejikusudia mwenyewe. Wama tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi yatawakkalu almutawakkilun. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ahsantum.